Kinachotutesa mashabiki wa Simba ni standard yetu tuliyoweka. Ile standard yetu tuliyoseti ndio inatufanya sasa tuone kama haya matokeo labda ni mabaya sana, lakini waandishi niwakumbushe, msimu uliopita kuna kauli bado nazitarajia kuzisikia. Kileleni kuna baridi, tunahitaji makoti. Sisi ndio hatujafungwa na Liverpool popote duniani. Mmezisahau labda waandishi. Zilitoka sana hizi kauli. Lakini mwisho wa siku Simba ndiyo alikuwa bingwa. Kitu pekee kinachoweza kutufanya wanamsimba tusipate ubingwa ni sisi wenyewe kutokuwa wamoja na kuiacha dhana ya Simba nguvu moja. Lakini kama tutakuwa pamoja, tutaimba wimbo mmoja, tutacheza mdundo mmoja, hakuna namna Simba kwa kikosi kile, kwa wachezaji wale, ikakosa ubingwa wa nchi. Simba inatoa wachezaji 17 kwenda timu za taifa. Alafu mjinga tu ametoka nyumbani kwake anaanza kutumia nguvu kubwa kwenye mitandao. Simba ni mbovu, Simba hii sasa haina Chama, Simba hii sasa haina Miquissone. We, Simba hii iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, ubingwa ni lazima. Hakuna mjadala. Yaani tunaweza kufanya mjadala kwenye mambo mengine yoyote, lakini kwenye swala la ubingwa wa nchi, ubingwa wa nchi hakuna mjadala. Je, tambeni, rukeni rukeni, tunajua. Sikilizeni, ligi ni mbio za marathon. Kipenga kinapopulizwa unaweza ukatoka kwa kasi kama mshale, mwenzako akawa anakuja mdogo mdogo, anahifadhi pumzi Kama jana mliona wenzetu wale walikuwa wanacheza mechi kana kwamba ile mechi ikiisha wanakabidhiwa kikombe.
Tageti zake.
Yaani mlikuwa mnaona zile yaani kama vile ukishindwa kushindwa mechi unakufa leo. Sasa ile zile pumzi haziwezi kwenda mechi 30. Utazitumia pumzi zile, utapambana, utapambana, ikifika mechi 9 utakolapsi. Sasa mwenzako anakuja mdogo mdogo, unaona wanapata sare, wanacheka, wachezaji wanapigiwa makofi, watu wanaridhika. Tuna uzoefu wa kuchukua hili kombe, tunajua linachukuliwaje na tunajua kazi ya kulifanyia. Asanteni waandishi.
Nani anaweza kapinga na wewe Simba achukue ubingwa?
Mzee wa Mikito Nunu.